Sasa maegesho haya, Mheshimiwa DC, tunaomba TARURA makao makuu watuelewe. Sisi kama waheshimiwa madiwani na watendaji na viongozi wote tunakwenda kuhakikisha inakusanywa. Lakini kodi hii irudishwe Dar es Salaam, ije itengeneze miundombinu ya Dar es Salaam. Itatusikitisha tukisikia kodi hii haijarudi Dar es Salaam, imekwenda Kakonko ingawa ni Tanzania, imekwenda Nangurukuru ingawa ni Tanzania. Tunaikusanya Dar es Salaam ije ifanye kazi Dar es Salaam. Bado Dar es Salaam ina changamoto. Pale Coco Beach mjue kabisa pale ni pa manispaa ya Kinondoni. Ndio mahala na sisi tuokote okote hizo 500 zisaidie kutoa huduma kwa wananchi. Tunatengeneza Coco. Usianze tena bwana Mwambaja, wewe ulikuwa huku, unaweza ukarudi huku. Unajua wakati mwingine huwa tunajisahau kwamba watu wa TARURA wanasahau kwamba wao walikuwa ni watumishi wa halmashauri. Ilipoanzishwa TARURA 2017 ndio wakachukuliwa kwenda kuanzisha. Inaweza katokea kesho wakaletwa huku. Sasa ukikandamiza huku alafu kesho umerudishwa, sijui utakuwa mgeni wa nani. Mtusaidie. Msianze ile eneo la Coco ni la manispaa, tunahangaika nalo. Mtusaidie mliache lile, tunatengeneza pale vizuri, na sisi wale watu wanakuja kula mihogo na mambo mengine, zile 500 tukizipata zinakwenda kujenga vyoo kwenye shule, zinakwenda kuboresha madarasa, zinakwenda kuboresha miundombinu mingine. D pale City Center collection ya hizo 500 500 na hizo nyingine zinazopotea kama alivyosema Mheshimiwa Mohamed, kwa siku milioni 20 mpaka 23 kwa siku hii moja. Ukiipiga hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaona pale City Center tu kwa mwezi panakusanya zaidi ya milioni 600. Ukizizidisha kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 7 na milioni 200. Maana yake nini? Kumbe ushuru wa magari wa maegesho tukiusimamia vizuri una uwezo wa kutengeneza barabara zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam zikawa kwa kiwango cha lami
Kwa ndio na lugha moja na tumeelewa. Maana maswali kama yale kwamba kuna pharmacy hapa, kwa nini inakuwaje? Kuna hospitali hapa imekuwaje? Imekuwaje? Kumbe inaishia hapa. Na kwa maelezo ambayo ameyatoa yeye mwenyewe leo Mheshimiwa Mstahiki Meya, ile Coco Beach pale ni ya manispaa yani. Kwa maelezo ambayo ameyatoa wewe mwenyewe ulisema kwamba inapoishia hapo, ulisema barabara ni ikiwa ni barabara ya TARURA na kuna nini ni ya hii hapa ni ya nini inayobakia hapo, kuanzia hapo ni sehemu hiyo, maana ile ni open space ya manispaa. Kwa maelezo uliotoa hapa ya kisheria kabisa. Kwa hiyo tumeconclude leo kwamba napokea Mstahiki Meya hapa, lile eneo manispaa waanze kukusanya kodi pale. Ni kwamba mkakae tu, kwa sababu ni serikali moja, mkakae tu kwamba unamalizia lini, sisi tuanze shughuli yetu kama manispaa, ili tusiondoane bila kufuata utaratibu. Kwamba nyinyi mnamalizia lini, sisi tuanze hapa. Alisema Mstahiki Meya kwetu tumezunguka wote pamoja, pamekuwa vile. Na kwa maelezo ya leo ya kisheria pale hatuwadai manispaa, wasiwadai. Maana nyinyi wa kwangu, manispaa ya kwangu haitawadai vya nyuma vile. Lakini kuna sehemu hivi tuanzie ili anachozungumza Mstahiki Meya hapa kiweze kuanza kazi, na kwa sababu katika manispaa zile ambazo zinaangalia wakati mwingine kuchangia kidogo TARURA, nadhani Kinondoni sisi tunafanya kazi hiyo pia kabisa.
kabisa.
Yes, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwamba na Mheshimiwa Rais kwamba manispaa zile ambazo zina uwezo, sisi hapa tunafanya hivyo. Kwa hiyo kuanza kukusanya wao ndio ile ile wale wale wa moja, ile wataangalia priority zao zinaje kama manispaa. Nadhani hilo limekwisha kabisa, na nataka tupate taarifa ili baraza linalokuja lile kaingia hako kwamba jamani, kile kikao kile matokeo yake ni haya, manispaa imeanza kukusanya wapi? Coco Beach. Umezungumzia biashara za open space. Tunajua sisi jamani, manispaa tuna mbeleni huko wenzetu mwendo kasi unaanzia kule Ubungo mwanzoni kule unakuja mpaka mjini, na ndio maana umesikia amezungumza hapa kwamba kuna watu wameanzisha biashara za parking kwa sababu ya mwendo kasi ule. Lakini na sisi ipo siku itakuwa hivyo pia. Barabara yetu hii hapo Hassan Mwinyi kwenda hivi mpaka kule Tegeta, kwenda sijui mpaka kule Bunju kule vile, itafikia hatua hiyo. Kwa hiyo sisi tuanze kutenga hayo maeneo moja kwa moja manispaa yetu sisi wenyewe kwa malengo ya mbali.
Maana ukimsikia mzee Kimea hapa anazungumzia mapato, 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 mapato. Tuanze kutenga maeneo sisi kama sisi. Tuanze sasa na hiyo biashara ikianza tu mwendo kasi hiyo, tuna maeneo ya manispaa yenyewe tunaweza kupokea sisi parking fee ya kwetu manispaa inapata kipato.